Didi Doro, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Uko sawa sawa?
Niko poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Umeshafika Mwanza
Tangu juzi mimi niko Mwanza kwa sababu tangu juzi mimi si nyumbani huko.
tangu juzi kumbe? Huko ndo home.
Yaani huko ndo niko zaliwa, niko kulia na niko ipendea Yanga.
Kwanza umeonaje kwanza mazingira ya huku Dar es Salaam kidogo unajua kuna tofauti.
Mwanza sikwambie mtu, Mwanza pazuri. Dar es Salaam shida tu. Alafu na mishemishe tu za maisha.
Sawa, Doro, mna mechi ya ligi kuu dhidi ya Masanza. Watu wanasema hivyo, mna mechi dhidi ya Masanza. Sababu ukiweza kwamba Singida zipo nyingi sasa hivi. Kwa bora useme hii ya Masanza, hii ya Peter Andrew, lakini Singida Fountain Gate Football Club. Unategemea nini leo kutoka kwa wananchi, huku ikilinganishwa pia unayegombea naye nafasi ya ubingwa ana matokeo mabaya mfululu?
Kiukweli sina wasiwasi na timu yangu. Naamini master mwenyewe jana katika mazoezi yake ya mwisho aliwasihi wachezaji kwamba tusijiamini sana kwamba tutacheza kwa kujiachia. Kikubwa hapa tupate pointi 3, tupate goli 3 ili Masanza akae akijua kwamba baada ya gemu alitafuta hata apoze ko kidogo, sababu Yanga ya leo, alafu ukizingatia Aridi kapona, naamini kuna aya, si ndio Aridi, Mwamba, dokta, wengine wote waganguzi.
Aucho
Kwa hiyo mimi nawaitaga yule ndio dokta mmoja tu, wengine wote waganguzi. Kwa hiyo na amani na timu yangu, na ninajua Masanza leo achomoki. Akichelewa sana goli 3.
akichelewa sana.
Goli 3.
Hapo yeye mwenyewe aliongelea akasema kiukweli kwa sasa hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Yanga. Ni kama anaogopa au ni mtego.
Sio mtego. Kiukweli watu wanaogopa. Unajua Yanga sasa hivi tofauti na misimu iliyopita. Yaani Yanga sasa hivi Gamoni anaweza kukupanga kivyovyote vile na ukaingia. Yaani ni yeye mwenyewe aamue tumpige 5 au 3. Tukimpunguzia sana labda tumpige 2. Yeah.
Kwa hiyo ameongea ukweli.
Yeye kaongea kweli kutoka moyoni, tofauti na wengine waga wanajiamini alafu mwisho wa siku wanakuja kufa, ndio anakuambia nimekufa kiume, kumbe kala goli nyingi, alafu mwisho wa siku hamna kitu alichoambulia, anakalia kupata pata maneno tu mtaani huko.
Kina nani hao Doro?
Wazee wa Nguruwe FC. Sasa hivi tunaita Nguruwe FC kutoka Wazazi FC mpaka Nguruwe FC. Ukiona Baba Esther, Baba Kasa, Wazazi FC wale. Alafu ukizingatia wameenda kule wameambiwa watapewa nguruwe, basi sasa hivi tunaita Kitimoto FC.
Kwa jana wameondoka nayo eh?
Hajaondoka nao, si wametoka moja moja. Waliambiwa wakishindwa.
Ah, wakishinda.
Wakishinda ndo watapata. Sasa wameshindwa, alafu ni penalti ile. Yeah.
Kwa sasa hivi mnawaita hivyo.
Nguruwe FC, Wazazi FC.
Kuna hatari ile.
So
Sawa. Aucho amerejea, lakini pia mechi iliyopita ulimuona Kibwana naye akiwa anajiweka fiti. Lakini licha ya hivyo pale katikati Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude bado anatema zile miba zake. Katika safu yako ya eneo la kiungo hauna hofu kabisa tu.
mimi sina hofu kwa sababu unajua Nungunungu ni mtu ambaye watu wengi tulikuwa tunadhania kwamba hato perform. Nadhani kwa hizi mechi mbili za kimataifa ambazo tumecheza naye da, tukaenda kucheza naye South pia, kuna kitu ambacho amekifanya. Sasa si wananchi tuna imani sasa tena tutamuongezea mkataba mwingine.
Mnampa contract tena.
Nyingine tena ili akae atulie wale maisha pale ya Vic Town. Wewe
Kama nadhani unaweza wakamuiba tena.
yaani sasa hivi wanavyomwona alivyomtamu, alafu ukiangalia pale kuna Okra pembeni. Basi yani wale wengine Madunduka FC wanabaki tu kuhangaika. Hawa watu tuliwatoa kutoka moyoni au kuna figisu? Wewe Yanga tamu rafiki yangu, asikwambie mtu aviki kule. Unakula upepo tu, unakula maepo huku unafanya mazoezi na huku unapata pointi 3 fresh.
Mambo yanakuja mazuri. Hii ya leo ni kama salamu kuelekea tarehe 20 eh?
Wenyewe wanalo. Amna sana wale tutapiga 6. Tukipungua sana tuwapige 4 kwa sababu itakuwa unajua sasa hivi fanya 2 unafanya 20 gawanya mara 4 unapata zile 5 za kwanza. Kwa hiyo wenyewe ataamua tuwapige 4 au tuwapige 6.
Mnaongeza au mpunguze kidogo?
Au tuwapunguzie kidogo.
Unavyoona mwenendo wao huu kuna dalili ya kuongeza au kupunguza?
Mimi nachoona wataongeza tu kwa mbeleni kwa sababu mimi na wasiwasi hata tarehe 20 wasiwete timu. Unajua sasa hivi timu imebaki ya msemaji wao na Benchika. Kwa kitu nilichokiona jana, Benchika alikuwa anatamani yani apasuke pale pale.
Ah, pale kwenye benchi pale.
Kule benchi yani aamue piga wagagaza nipotie hapa hapa nirudi kwetu. Mtu gani kwani ana kwao bwana? Arudi kwao akatulize akili. Yaani alichokosea ni kurudi kipindi kile ameenda kusoma afu akarudi tena. Nadhani sasa hivi ndio imekuwa mara mbili yake. Bora angebaki kule kule.
Kwa nadhani kinachomwangusha Benchika ni timu.
Ni timu, hawana timu pale. Yaani unajua Madunduka ni wabishi. Hawajasajili watu wazuri. Almost hata uongozi wao pia uwafikirie kwa sababu mashabiki wao wanaumia sana, wanapitia kipindi kigumu. Benchi lao la ufundi liangalie watu gani tunaachana nao, tuache ule umimi kwamba lazima niwe na fulani ndo mambo yaende. Hapana, tuachane na umimi, tusajili timu nzuri ili baadaye hata ukikosa matokeo unakuwa unalalamika. Lakini sasa hivi hata ukikosa matokeo hamna kumlaumu kwa sababu pale ukiangalia almost wachezaji wao ni miaka 35, 37. Hakuna mdogo pale.
Hamna.
Hakuna mdogo.
Mimi nikutakia mchezo mwema.
Amina, baadaye.
Haya, poa.